Karibu ndugu mtazamaji katika channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kwa mara nyingine nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kujadili mambo mbalimbali yahusianayo na michezo. Mzee wa data, karibu sana.
Shukran.
Mechi Medeama dhidi ya Yanga imeisha kwa sare ya 1-1. Mzee wa data, hebu tujuze mechi ulionaje onaje katika jicho lako la ufundi na kwa nini iliisha kwa sare? Karibu sana mzee wa data.
Shukran. Yes. Hakika ilikuwa ni bonge la mechi kwa jicho langu. Maana umeniuliza mechi nilionaje. Mimi naiona ilikuwa ni miongoni mwa mechi nzuri sana. Lakini uzuri wake ulitokana na mbinu kuwa tofauti tofauti. Yanga iliyokuwa ugenini dhidi ya Medeama iliyokuwa nyumbani. Mwalimu Ignatius Osei Fosu wa klabu ya Medeama kama kawaida yake yeye alitumia mfumo wa 4-3-3 baada ya golikipa, wakati mwalimu Miguel Gamondi alitumia mfumo kama ule ambao alianza katika mechi dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa jijini Dar es Salaam na kuisha kwa sare ya 1-1, kwa maana kwamba baada ya golikipa yeye alipanga 5-3-2. Ilikuwa vipi? Mwalimu Ignatius alianza na golikipa wake K, namba 2 hapa alicheza kuna mtu anaitwa Kwadwo Amoako, halafu 3 Mamudu Kamaradin nyota wake yule namba 14 mgongoni. Halafu katikati mabeki wawili kulikuwa na Abdullahi mgongoni namba 2, alikuwa pamoja na Kuju mgongoni namba 15. Katika wachezaji watatu wa kulia alikuwepo Mantei, kushoto alikuwepo Urega. Urega ambaye yeye jezi yake kama ulikuwa unakumbuka ilikuwa namba 13. Halafu katikati alikuwepo Musa mgongoni namba 19. Katika wale washambuliaji watatu wa mbele alikuwa na Foju, huyu nambari 10, alikuwa msumbufu sana na ndiye aliyesababisha penalti kama unakumbuka vizuri. Kulia alikuwa na Daniel Lomotey mgongoni namba 30. Halafu mshambuliaji kinara pale katikati mgongoni namba 3 alikuwa Jonathan Sowah. Lakini kwa mwalimu Gamondi yeye alipangaje? Baada ya golikipa Djigui Diarra, katikati alikuwepo na beki wake nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, kulia alikuwepo Kwasi Atula ya. Halafu beki mwingine hapa alikuwepo Dickson Job. Pembeni yaani kushoto kwa Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwepo Ibra Baka, alafu kushoto kabisa alikuwepo Nickson Kibabage. Alitengeneza ukuta wa wachezaji watano akiwa na wing backs hao wawili, Nickson Kibabage, Kwasi Atula Yao, alafu mabeki watatu wa katikati kiasili. Katikati alikuwepo Khalid Aucho Doctor, kushoto kwake alikuwepo Peodo Pacome Zouzoua, halafu kulia Maxi Mpia Nzengeli. Leo hii alianza na washambuliaji wawili, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Nini kilichotokea? Mechi nzima Yanga walimiliki mpira zaidi ingawa walikuwa ugenini pale katika mji wa Kumasi nchini Ghana. Ndio, kwa sababu gani? Pass walipiga 278 wakati wenyeji Medeama walipiga pasi 261. Hizo ni pasi zilizofika na si vinginevyo, zote zilifika. Na kwa ujumla baada ya mechi kumalizika, uwiano wa kumiliki mpira Yanga walikuwa asilimia 50.5 dhidi ya 49.5. Kwa wastani ni asilimia ilikuwa unaweza kusema 51 kwa 49, Yanga walikuwa juu juu kuliko wenyeji Medeama. Lakini umiliki huo wa mpira uliozidi kidogo ule wa Medeama uliakisi pia katika kile ambacho kilifanyika katika jitihada za kutafuta mabao. Yanga walipiga mashuti 13, katika mashuti 13 waliopiga mashuti 6 yalilenga lango, lakini wenyeji walipiga mashuti 9 wakati lililolenga lango ni shuti moja tu. Hapa unaweza kuona ni kwa nini mwalimu Miguel Gamondi alipanga ukuta wa watano na alifanikiwa katika kudhibiti mashambulizi ya Medeama ambao leo hii walikuwa na nyota wao Jonathan Sowah wanayemtegemea katika kupachika mabao, ndio Lionel Messi wao, ndio Cristiano Ronaldo wao. Tofauti na mechi dhidi ya CR Belouizdad, Medeama hawakuwa na huyu striker mwenye jezi nambari 3 mgongoni Jonathan Sowah, lakini still walimiliki mpira zaidi kwa asilimia 60 dhidi ya CR Belouizdad, lakini wao walipiga mashuti mengi dhidi ya CR Belouizdad. Walipiga mashuti 18, tano ililenga lango. CR Belouizdad mechi nzima walipiga mashuti 6 tu, matatu yalilenga lango, wakafungwa 2-1. Kwa kutambua hilo, pengine ndio maana mwalimu Miguel Gamondi alikwenda kwa kuhakikisha kwamba kwanza anakuwa na ukuta imara, halafu pili ndio aanze kushambulia kimahesabu zaidi. Leo hii akimwacha Stephane Aziz Ki nje, alikuja kuingia katika kipindi cha pili. Kiuchezaji ilionekana vipi? Yanga mara nyingi kama ilivyo kawaida yao walikuwa wakiwaacha mabeki wao watatu nyuma. Hawa mabeki watatu kwa maana ya Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, wao ndo walikuwa muda wote wakiwa tayari katika kuhakikisha ulinzi unakuwa salama. Lakini hawa mabeki wao wa pembeni, Kwasi Atula yao pamoja na Nickson Kibabage, wao walikuwa na charge zaidi kwenda mbele kuongeza mashambulizi kwa mapana ya uwanja. Lakini wakati huo huo Kennedy Musonda na Clement Mzize kwa mara kadhaa walikuwa wakisumbua mabeki hawa kina Koju na kina Abdullahi katika kuhakikisha wanakwenda kumfikia golikipa wao K. Nini kilichotokea ni kwamba Medeama ambao njia yao kuu ya kushambulia ilikuwa ni kupiga mipira mirefu mirefu, kila wakipata nafasi hawa akina Mantey wanapiga huku ambako alikuwa akija Jonathan Sowah ambaye alikuwa akisumbua kwelikweli, lakini wakati huo huo walikuwa wakimtumia zaidi Foju ambaye leo hii alikuwa kwenye kiwango bora sana akiterrorize eneo la kushoto kwa Yanga kwenye eneo la half space, yani eneo kati ya Kouassi Attohoula Yao na Dickson Job hapa, na ndiye huyu aliyesababisha penati ambayo iliwezesha kupata bao katika dakika ya 24 hivi. Yes, kwa sababu alikuwa vizuri sana. Lakini furaha kwa wanayanga ni kwamba huyu huyu aliyesababisha penati ambayo alifunga Jonathan Sowah ndiye huyu huyu aliyekuja kusababisha bao ambalo lilikuja kufungwa vizuri sana na Peodoh Pacome Zouzoua. Kivipi? Alinyang'anywa mpira katika maeneo haya, alafu Peodoh Pacome Zouzoua fundi sana, alikuwa katika kiwango bora leo hii na kuwa ndiye man of the match kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa katika mechi dhidi ya Al Ahly. Alidribble akakokota akakokota. Wakati huu mchezaji kama Nickson Kibabage alishafika kwa ajili ya kuomba mpira huo, lakini na wenzake pia akina Kennedy Musonda, kina Clement Mzize nao walikuwa wamefika, lakini mabeki wa Medeama wakajikuta kwamba kuna uwezekano mkubwa Peodoh Pacome Zouzoua labda angetoa pasi kwa mtu aliyekuwa kushoto kwake. Nini alichofanya? Wakati wao wakiangalia jicho lao huku na kipa wao pia K alikuwa akifikiri pasi itapelekwa huku ili afunge, yeye akapiga mwenyewe kwa wika foot. Ndio goli lake la kushoto, mpira ukenda pembeni kulia mwa kipa kushoto kwa kipa K, lakini kulia kwake Peodoh Pacome Zouzoua. Likawa bao zuri sana, mwisho wake ikawa 1-1. Kipindi cha pili Yanga waliendelea kulisakama lango la Medeama kwa utaratibu wa kupasiana, wakati Medeama mbinu yao ile ile ya kupiga mipira mirefu ndio walikuwa wakitumia ili kupata mabao. Wajua ilikuwaje? Dakika 90 Medeama walipiga mipira 85 ya juu kuelekea kwa Jonathan Sowah, kuelekea kwa Foju, kuelekea pia kwa Daniel Lomotey aliyekuwa huku upande wa kulia kwao. Lakini katika mipira 85 iliyofika ilikuwa mipira 47. Yanga wao mipira namna mirefu walipiga 25 tu. Ni kwa nini? Staili yao hii ndio iliwapa ushindi katika mechi dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu dhidi ya CR Belouizdad walipiga mipira ya juu 60, halafu iliyofika ilikuwa 31. Leo hii dhidi ya Yanga walipiga mipira 47, lakini kwa sababu Yanga walishasoma kwa ulinzi wao huu wa watu watano nyuma, lakini hawa mawingback wakipanda na kushuka na kuhakikisha hawa watatu muda wote wapo, pamoja na Khalid Aucho Doctor alikuwa akishuka mara zote kusaidia ulinzi, mipira yao ya juu haikuleta madhara. Mwisho wa siku mechi nzima shuti walipiga moja tu la kulenga lango. Na kukumbusha mechi dhidi ya CR Belouizdad, hawa hawa Medeama walipiga mashuti 18, matano yalilenga lango. Mechi hii dhidi ya Yanga wamepiga mashuti 9, moja tu limelenga lango. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema ni sare ambayo si mbaya kwa Yanga, kwa sababu wako mkiani kwenye kundi lao wana pointi 2, lakini wana mechi 3 mkononi. Wa juu yao kwa bahati ni kwamba hawajaenda mbali sana. Kinara Al Ahly ana pointi 5, hawa Medeama wamefikisha pointi 4, CR Belouizdad wana pointi 4, na hao wote wawili CR Belouizdad pamoja na Medeama watakuja kwa Mkapa kucheza na Yanga. Halafu Yanga ina mechi nyingine ya kule nchini Misri, Cairo, dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa maana ya mechi mimi naona ili deserve kuwa sare, ingawa kwa namna Yanga walivyocheza utaona hapo takwimu zilivyo, walistahili walau kushinda mechi hii na si sare. Lakini sare ya ugenini si mbaya, kwa sababu bado inaweka katika nafasi ya kuweza kusonga mbele kwa hatua inayofuata robo finali. Kwa nini? Ni kwa sababu kila kitu kipo mikononi mwao wenyewe. Hawa waliotoka nao sare leo, wale CR Belouizdad wote wanakuja kwa Mkapa. Kwa hiyo hatima ya Yanga kufuzu kwa hatua inayofuata ni juu yao namna watakavyocheza katika hizo mechi mbili dhidi ya Medeama, dhidi ya CR Belouizdad. Dhidi ya Al Ahly iko ugenini, pia wanaweza wakapata matokeo kadri watakavyojipanga, lakini kidogo hiyo ni tricky, ina utata kwa sababu Al Ahly timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, Al Ahly ndio mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa. Mechi yao inaweza ikawa na changamoto zaidi kulinganisha na hizi ambazo wanakuja kwa Mkapa. Yanga wamekuwa wazuri sana kwa Mkapa katika michuano iliyopita ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Ni matumaini yangu pia kwamba viwango walivyoonyesha katika mechi dhidi ya Ahly iliyoisha 1-1, hata mechi waliofungwa 3-0 dhidi ya CR Belouizdad ukiondoa makosa mawili matatu, basi kwa Mkapa pengine watafanya vizuri zaidi. Mtu mwingine anaweza akanishangaa, Yanga hii imekuwaje ikapata 1-1 wakati ilitakiwa ishinde? Ndiyo, kutokana na kiwango walichokionyesha leo hii. Lakini mwisho wa siku akumbuke hawa Medeama ndio ambao pale kwao pale wametoka kumkalisha CR Belouizdad aliyemfunga Yanga 3-0, alifungwa pale 2-1. Hawa Medeama ndio waliomuondoa Horoya na kufuzu katika hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumfunga pale 3-1, kwa sababu ugenini walifungwa 2-1. Sio mchezo mchezo, cheza yao ndio ile ile ya kijanja janja, wanakusubiri, wanapiga mipira mirefu. Kwa nani? Kwa Sowah Jonathan. Kwa nani? Kwa Foju yule alikuwa anatokea upande wa kushoto. Kwa nani? Kwa Daniel Lomotey yule alikuwa anatokea kulia. Kwa nani? Kwa Agyemang pindi akiingia akiwa kama miongoni mwa washambuliaji. Ni timu ngumu sana, staili yao ya kucheza ndio ile na ndio ambayo hudhuru watu na ndio waliotumia kutoa ubingwa wa Ghana kwa mara ya kwanza katika historia yao msimu uliopita, kwa sababu wao wameanzishwa mwaka 2011, walikuwa hawajawahi kutoa ubingwa wa Ghana, walitoa msimu uliopita chini ya mwalimu huyu Ignatius Osei Fosu. Staili ya kucheza ndio ile. Hivyo naweza kusema kwa mimi naifuatilia Medeama vizuri kwenye mechi zao pale nyumbani, ni kwamba Yanga wamefanya vyema sana. Walichokosa ni mashuti waliopiga kuzaa mabao, kwa sababu jitihada walizifanya, mashuti 6 ya kulenga lango, moja likawa bao. Wale mechi nzima walipiga shuti moja tena la penati ile alofunga Jonathan Sowah. Umeionaje mechi hii? Ndivyo nimeeleza hivyo kwa kirefu, ni kwamba ni mechi ambayo ilijaa mbinu nyingi. Mbinu zenyewe wenyeji Medeama kupiga mipira ya juu kama sehemu ya chanzo cha mashambulizi yao, Yanga wakipita kwenye njia na kulifikia lango kwa hesabu lile la wapinzani wao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazilan. Bye bye.